Bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Big shout to you ambaye umelike pia umesubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha. Bana, leo tupo na Video Vixen Star au maarufu sasa hivi nchini Tanzania. Anaenda kama Sophie na amehit kwenye ngoma video ya Harmonize inaitwa Amelowa. Najua sasa hivi unamfuatilia na pia video ushaitazama kwa sababu ina namba nyingi sana kwenye mtandao wa YouTube. So Video Vixen mwenyewe ndo huyo hapa. Amekuja tupige naye story moja mbili tatu. Mambo?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Angalia kama dakika 6 rafiki yangu.
Eh?
Yeah. Hii interview yako ngapi sasa hivi umeifanya baada ya kurekodiwa au kuonekana kwenye ile video ya Amelowa?
Interview sikumbuki ni ya ngapi.
Ila ni nyingi.
Sio nyingi sana. Sio nyingi yani. Hata 10 hazifiki.
Okay, ile ni video yako ngapi pia kushoot, yani kurekodi ukiachilia mbali na Amelowa?
Video yangu ya pili.
Ya pili. Ya kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa ya Mario, ndio ikafuata ya Amelowa, nikaja tena nikafanya na Barnaba na Mbosso na nyingine nyingi zinakuja.
Ya Mario kwenye ngoma gani? Basi sijaona kwenye Mario au labda kupata umaarufu kwenye ngoma Mario.
Ya sikupata kule kwa sababu pia sikucheza kama main, nilicheza tu kama yani nilicheza tu yani kawaida.
Ni video ipi hiyo?
DX.
Ah, DX. Juzi tu hapa kumbe.
Juzi tu.
Noma sana. Unahisi kipi ambacho kimekupa maarufu zaidi kwenye video ya Amelowa ya Harmonize tofauti na ulivyofanya kwenye DX ya Mario?
Kwanza kule nilipata chance ya kuonekana vizuri, alafu nilifanya kazi vizuri. Kwa sababu unajua ukiwa umefanya kwenye sehemu za watu huwezi kuonekana. Maana kule tulikuwa watu kama wasichana tulikuwa kama 6 hivi. Kwa hiyo sikupata kuonekana. Kwa hiyo nikapata chance kama hiyo ndio maana nikatisha sana.
Moja ya kitu ambacho kinafikiria sana kwenye vichwa vya watu wengi wakisikia kazi ya kuwa video vixen, wanasema huwa wanatumika sana kwa madirector, wanatumika sana kwa wasanii. Kwa sababu wewe ni video vixen, pia unaweza kutuambia ukweli kuhusiana na hili swala liko vipi?
Ni kweli, sio uongo. Ni kweli, yani wanawachukulia ni wadada tu rahisi rahisi kwamba wawatumie vile. Unajua ukishakuwa kwenye kama mimi sasa hivi changamoto ninayoipata ni kwamba wanakuja madirector, si mameneja, umeona vitu kama hivyo, mtu hataki kukupa kazi mpaka amuone Amelowa mwenyewe ndo huyu hapa. Kwa hiyo vitu kama hivyo jamani, watu support. Watu support, wasituchukulie tu ni wasichana waka. Ndio maana hata wadada sasa hivi hawako serious kabisa. Ndio maana video vixen umekuwa kama ni biashara tu. Lakini sio kweli. Mimi naamini kwamba wakipata chance wanatisha wadada vizuri na kama kazi nyingine.
Hivi wewe kwa mtu ambaye anakuhitaji sasa hivi, msanii ambaye anakutaka ufanye naye kazi, ushatokea kwenye video ya DX, ushatokea kwenye video ya Amelowa, umeenda mjini watu wanakufahamu, bajeti yake kama shilingi ngapi hivi ili uweze tena kufanya naye kazi wewe kama video vixen kwenye ngoma yake?
Kwanza mimi kwenye masuala ya kulipana mi huwa siwekagi public. Hiyo biashara nafanya kama biashara. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti biashara yangu nalipo kiasi fulani, ila ni makubaliano na huyo mwenye biashara.
Makubaliano sio kuanzia shilingi ngapi hivi, hata kama kuna mwingine anakusikia anatamani kufanya, anatamani utokee kwenye video yake, kama shilingi ngapi hivi?
Wasiogope, yani mimi naambia wasiogope. Tunafanya kazi.
Hata kwa kujitolea.
Hata kwa kujitolea.
Muongo bwana.
Wallahi mbona nishajitoa sana kwa watu? Mimi nishajitoa sana. Nishawasupport sana watu. Bila wao ku support.
Unaweza ukashare experience yako na sisi wakati upo location na Harmonize ilikuwaje? Ulikutana vipi na Harmonize kufanya kazi na mlipofika location pia?
Aha, kwamba mimi nilipigiwa na anaitwa na hivi anawavishavisha mamodo. Ndo alinichomeka kule.
Na Harmonize mmoja kukutana naye location au ulikuwa mshakutana naye? Yeah.
Alimpa Harmonize. Yeye akampa namba, akanicheck, bwana yeye. Tunaweza tukafanya.
Location ilikuwaje wewe na Harmonize?
Kivipi?
Mlikuwa mna shoot location wakati mpo rekodiwa yani. Unaweza ukashare na sisi matukio ambayo yalikuwa yanaendelea pale na nini?
Ni jamani, mmeshaanza kunitekenya tekenya. Tukioge.
Yes, kuna vitu huwa vinaendelea location ambavyo kwenye video kamili huwa havionekani. Hapo
Sisi tuko location, yani kuna Tukakutana location, shoot, tuna shoot. Haya mazingira.
Ikiwa labda ya kukujali mtu fulani labda anajali, alikuzingatia yani uwepo wako pale ni
Amenizingatia vizuri, ndio hivyo.
mbona kama
Wewe swali lako lina utata kidogo ndo maana.
utata uko wapi? Nakwambia hivi unaweza ukashare na sisi vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea location basi hapo.
Fika location tukashoot, tukamaliza hivyo.
Kwa hata mkuongea mmeshoot mmefika.
Yes, utafika sehemu bila kuongea jamani. Mnaongea, mnasalimiana.
Mimi nataka cho mlichoongea mliongea kuhusu nini? Yaani yeye alikwambiaje bwana mimi nataka kitu changu kiwe 1 2 3.
Ah, yeye akaniambia wewe ndo Sofia yeye. Safi. Hivyo akasema bwana mimi na kazi yangu kama ulivyoitwa location tufanye kazi.
Basi.
Yeah.
Kaingia mkashoot.
Yeah.
Wakati mpo location Kajala alikuwa location mwenyewe.
Tulianza kushoot Kajala hakuwepo ila alikuja afu akaondoka.
Akawacha mendelea kushoot. Aha. Kwa hiyo akaja katikati akakuta mnashoot akaondoka.
Akaondoka. Jamani mniache.
So hem sogea kusogea kusogea. Ah, sogea kwa kwa. Kuna taarifa ambazo zinaendelea sana mitandaoni au upo unakutana nazo. Umehusishwa sana kwenye kuvunjika kwa penzi la Harmonize na Kajala kutokana na kushoot ile video. Una lipi la kutuambia kuhusiana na hili ambalo linaendelea sasa hivi?
Sina cha kusema kwa sababu kwanza watu waache kunifananisha mimi na Kajala. Kajala ni mtu mzima. Age go yule kilomita zishasoma. Wewe unakujaje kunifananisha mimi na children? Kaka, mi children wewe. Sasa wewe unifananishaje na Kajala?
Labda watu wameona kimuonekano pia mnafanana, wewe una bleach mweupe naye Kajala yuko vile vile mweupe na bleach, una shape naye pia ana shape. Watu ndio wana relate hivyo.
Sasa wewe huwezi ukanifananisha mimi na Kajala. Yaani kuna level yani ya kunifananisha sio Kajala. Kajala ni mtu mzima bwana.
Mimi mbona sijakufananisha?
Sasa huwezi mimi kwanza mimi sijachangia kuvunja ndoa ya mtu. Wewe unavyoniona mimi naweza kuvunja ndoa ya mtu?
Linasemwa hivyo.
Basi lisemwalo lipo.
Na kama alipo
Basi mtajuaga huko.
okay, hizi taarifa kidogo unazipokea vipi? Watu kama vile wanashambulia sana hivi, wengine wanasema labda huenda Harmonize anatengeneza tu kiki ya kuhusiana na show yake, wengine wanasema ndo ameachana mazima, amefuta picha zote za Kajala. Wewe hizo unazungumzia vipi?
Kwanza mimi nazizungumzia vibaya, ni mtu ambaye nimeumia kuvunjika kwa penzi lao. Kwa mimi nilikuwa ni shabiki wao. Yaani kwenye mapenzi mimi pia nilikuwa ni shabiki wao. Kwa hiyo nimeumia kama shabiki.
Kuna clip pia kinatembea mitandaoni unasema wewe ni nani kama itokea Harmonize sijui ya kuhitaji kwa naye kwenye mahusiano au sio wewe yule?
Nifanyaje?
Wewe ni nani mpaka ikitokea Harmonize anakutaka alafu ukatae kuwa naye kwenye mahusiano?
Kwani mimi ni nani? Mimi si msichana mzuri. Namvutia kama gentleman. Kwani asivutiwe na mimi kwa sababu gani? Mimi mkali. Hata wewe mwenyewe uone, wewe ushtuki. Sasa
Sasa si ndio maana kwa kauli hizo au majibu hayo ndo yanazidi kupigia mistari kwa kile ambacho kinaendelea ambacho nasemekana wewe ndio ulikuwa chanzo labda.
mimi sijui bro. Mimi ni video vixen, nilifanya kazi vizuri. Mimi nitasimama kama video vixen, sio kusimama niliweza kuvunja ndoa ya mtu. Lipo kila mtu pia atakula kwa nafasi yake.
Harmonize alikuvutia kitu ambacho kinakuvutia kwa Harmonize?
Harmonize. Harmonize yuko romantic bwana.
Amekupeleka mjini, unamsifia hivi, yuko romantic, unahitaji hata siku moja labda uwe hata Konde Gang pale, uwe hata labda tuseme nani, labda mpishi Konde Gang hivi.
Hata mpiga deki, yani hata kumfutafuta miguu yake, kumpaka mafuta wakati anajiandaa kwenda kwenye mambo yake.
Sifa za dada wa Tabata lazima awe na bleach kichwani Inavyoonekana watu wengi sana wanatokea Tabata, masista dua Tabata lazima wawe na style fulani hivi ya vibleach kidogo.
Kwa nini? Bwana, kwani Kajala anatokea Tabata? Kajala anakaa Tabata? Nikuulize maana msipende tu kunini vitu. Bleach ni urembo kama wasichana wengi wanapenda kuwa simple. Ndio maana wanapenda kuweka rangi nini hivyo. So wadada wa Tabata bwana, hebu mtuache kidogo.
Kipande gani ilikuwa kigumu kushuti kati yako na Harmonize mko location ambacho kilikupa changamoto au kilikupa shida?
Kwanza vipo vingi, hasa hichi ambacho nilipata chance ya kudeki vile unabuluzika, niliumia mpaka kwenye magoti humu. Ehe.
Na ile ambayo tuko beach anakumwagia maji, hatari. Analoesha. Hatari.
Sema kwenye ile video kama umejiachia sana hivi ndio maana sasa watu waanza kumjua, kumbe ndo Sofia, ni kama umejiachia sana hivi.
Sijajiachia, ila ndo kazi inavyotakiwa kufanyika. Yaani ndo nilipewa, yani inabidi ufanye vile, sio kwamba eti nimejiachia, ndo kazi ilitakiwa kufanywa vile.
Mbali na Harmonize na Marioo ambao ushafanya nao kazi, msanii gani mwingine wa kiume ambaye unatamani ufanye naye kazi pia?
Wengi, yani wengi. Mimi napenda muziki mzuri. Mimi napenda muziki mzuri. Kwa hiyo mtu nikipata chance ya kufanya muziki mzuri nafanya.
Na msanii yoyote?
Yoyote. Yoyote mimi nafanya.
Hata kwa kujitolea ambavyo kiasi chako hujakiweka wazi, lakini unaweza hata kwa kujitolea unafanya.
Mimi nafanya kwa kujitolea. Mimi nishajitoa sana bro, si nimekwambia? Kwa hiyo nishawasaidia watu sana, nishawasupport watu sana.
Mbali labda na mafanikio ya kujulikana, umeona watu wamekujua zaidi kwenye video ya Amelowa, mafanikio yapi mengine ambayo unajivunia uliyapata baada ya kushuti na Harmonize video ya Amelowa?
Mafanikio ni mengi, madili mengi, simu zinaita. Same. Simu nyingi bro.
Madili kama yapi hayo? Unaweza kaweka wazi?
Mengi, matangazo unapata. Kuna matangazo yanakuja, video nyingi zinakuja hivyo.